Mheshimiwa, mimi nitazungumza mawili. Moja ni kwamba kuna uchaguzi huu uliozungumzwa na kangu pale. Katika uchaguzi huu pia wapo wagombea wanawake kutoka ngazi ya kata kuelekea hadi ngazi ya taifa. Tupo. Na mimi kwa sababu niliwahi kuwa mbunge wa Morogoro mjini, nina experience. Naomba anapojitokeza mwanamke, badala ya kutoa hoja ni matusi, na anadhalilishwa yule mwanamke. Naomba hili lisiwemo. Sisi ni binadamu na tuna nafasi zetu hata katika Uislamu. Leo inakuwaje mwanamke akijitokeza matusi, udhalilishaji, yani maneno mabaya dhidi ya sisi wanawake? Kwa kweli hiyo tabia mbaya sana. Naomba lisiwepo, kwa sababu hata amani inaweza ikatetereka. Sisi ni mama zenu, sisi ni dada zenu, sisi ni shangazi zenu. Tumewakoseeni nini? Nawauliza.
Sallu ala Muhammad. Basi endelea mama, usije ukalia, malizia ya pili.
Katika hilo hilo kuna teknolojia ya akili unde au kwa kizungu artificial intelligence. Ni teknolojia nzuri sana kama tukitumia vizuri, lakini tukitumia vibaya inakuwa sumu. Hili tena linaturudia sisi akina mama. Utaona ameketi anaanza kufikiria namna ya kumdhalilisha mwanamke kwa kuchora picha zisizokuwa na heshima na adabu. Nasema hivi tena akome, kwa sababu tumechoka kudhalilishwa, tumechoka. Unamweka mama vibaya katika picha, we huna mama, we huna shangazi. Hatutaki, hatutaki na hatutaki. Na niseme hili kwa sababu linaniuma, linaniuma sana kutuweka vibaya katika mitandao, toka mbunge, diwani, mpaka huko juu kwa mama yetu. Na waambieni hatutaki, hatutaki, hatutaki. Baada ya kusema hayo, nasema sasa, akina mama mpo? Wasichana mpo? Nimesema vizuri au vibaya? Haya, wameniunga mkono, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Shamim Khan. Aliyoyasema Mheshimiwa mgeni rasmi